Habari zenu, hope mko poa, mko fiti. Happy New Year, mwaka ingine. Tunasukuma shughuli kwa hii channel ya Jey Ulysses ya Talk ndani ya studio, na video ya leo tumekuwa sponsored. Tumeanza kuwa na sponsor pia ya J Fresh. So wamesema tuweke hapa, tutaweka description hapo chini, mwenye ukitaka maji mnaweza wapata. Na guest ya leo ni tangu anasema Black Vampire.
Black Vampire, Taekwondo Master.
Black, yeah, wa Taekwondo. Sasa ndio leo nataka kuchambua chambua sasa kufika black belt. Sana sana kufika black belt sasa hiyo uzito wake. But before tuanze, acha pia unaweza salimia watu na ujiintroduce vizuri.
Hi. Okay, kwa jina ni vile mmeshasikia Black Vampire Taekwondo. So hiyo ndio jina yangu sasa ya klabu yangu, jina yenye naweza tumia mahali popote. So kwa game ni Vampire. Vampire. Hiyo jina ukisikia tu yenyewe iko na uzito yake Kitaekwondo, so unajua na jina huambatana mosona vitendo.
Kabisa. Yeah.
Ukisikia ni Vampire tu, tukipatana kwa ring yenyewe tarajia tu uone Vampire.
Yeah. Ubembelezi.
Kuna kubembelezana kwa taekwondo. Kama umeamua shughuli ni shughuli. Kama ni taekwondo ni taekwondo. Tukishatoka nje ya ring, si ni mabest na ni raia wa kawaida. Kitu kiingia pale inamaanisha biashara.
Oh. Vile.
So hiyo ndio jina yangu. So nawakaribisha kwa hii channel. Muendelee tu kusubscribe, kuwatch, then unaweza share to as many friends as you can. Tuzidi kuinua hii industry na tusonge mbele tukiendelea kujua more about taekwondo na mambo mengineo.
Yeah.
Apart from taekwondo, mtaniona tu tena kwa kitu ingine.
Yeah.
Mi si ati nimefanya taekwondo peke yake, mambo mingi nimefanya.
Yeah.
Kuna uimbaji, gospel.
Yeah.
Si ati saa watu washtuke nikisema ati naimba gospel na nafanya taekwondo.
Oh.
Hapana.
Yeah.
Taekwondo ni biashara.
Okay.
Gospel ni kulisha watu injili.
Yeah.
Unaona? Pia mimi ni mchezaji wa football. Mambo kadhaa. Pia mimi ni athlete. So tukipata mambo na sports, I think Mungu amenibariki. So karibuni kwa hii channel, tuzidi pamoja.
Sawa.
Yeah.
Aha, tuanze na preparation sasa ya kuingia hiyo black belt. Hiyo uzito ya black belt ilikuwaje? Mazoezi na mentally, na ndio ufike hiyo level una feel naenda kufanya mtihani. Ukiamka kila siku ulikuwa una feel aje yani?
Black belt. Unajua kitu ya kwanza sasa, hiyo preparation mentally, psychologically imekuwa somehow inanitishia kwa sababu unajua ndio ufike hiyo black belt lazima unauliza watu wenye washafanya black belt mawaidha, inakuanga hivi je, inakuanga vipi?
Yeah. Yeah.
Wengine wanakuambia unaweza enda pale ufanye mtihani ukose kurudi. Wengine wanakuambia sasa pale ni kunoma, zoezi yenye itakuwa pale ni mbaya, utaenda upigwe na watu sijui 10. Story inakuwa mob. So hapo inabidi ujikakamue kizoezi, kizoezi. But kufika black belt iko na process, kwa sababu lazima ukuwe na background ya hiyo taekwondo sasa, kwa sababu unaanza pale chini white belt, hujui chochote, unaanza unakuja una grade, unaanza yellow, ukipanda ukipanda mpaka ukuje ufike black belt. So hii preparation imekuwa yenyewe ndio taekwondo, it is my passion, it is inside me, but according to the rumors zenye unapata hapa nje ya taekwondo black belt vile utafanya, lazima ufanywe na Mkorea. Kwanza hiyo kitu inakutia wasiwasi, kwa sababu wewe maybe umekuwa tu ukiona taekwondo kwa movie, umeona tu akina Van Damme, umeona akina Bruce Lee wakipigana, enyewe unaona mzee analalishwa chini, so inaanza kutia moyo wako wasiwasi.
Yeah.
Lakini as long as Umetrain, the more umetrain, the more una gain courage.
Mm.
So mi chenye ilifanya sasa niliamua, si nilichoose taekwondo, it is my passion, so wacha nijikakamue kwanza.
Mm. Mm.
Nikaanza kuenda na maring, nacheza, unapigwa, unasikia yenyewe vita ndio hii, na wewe unapiga mtu, then hapo unaendelea kugain, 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 then ndo utoe uoga ya taekwondo, unajiavail kwa magames, unaenda kwa michezo, unapigana, unapigwa, unapiga watu, ndo utolewe hiyo uoga, so na gain courage na upate nguvu.
Mm. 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 Okay. Yeah.
So imekuwa ni process.
Mm. Mm.
Ulikuwa unapata ni kuamka asubuhi tu, saa zingine uende road, kwa sababu wewe unaambiwa pale wale watu unaenda kupata nao hawakubembelezi.
Mm. Mm.
So wewe lazima tu ukifitness, na hii ukifitness lazima uamke ukimbie, utafute training partner, upige target, utafute tu technique hivi na hivi.
Mm. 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 Mm.
So kwa sababu nao kugain black belt lazima usharpen mambo, techniques zako kama blockings, kickings, punching, hizo vitu.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Then kuna pumzai, then after pumzai kuna sparring. So una sharpen hizo vitu zote.
Mm. Mm.
So imekuwa haikuwangi rahisi vile, but ni rahisi ukiipenda.
Oh, okay.
Ukiipenda ni rahisi, but kwa yule mtu ana passion, my friend,
Mm. Mm.
itabidi utii na ukubali, although si mbaya, as long as umefunzwa na umeweka in mind, si utaenda kuiapply.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Ya muhimu tu ni defense.
Yeah. Yeah.
Sasa usipigwe KO kwa ring, my friend.
Mm.
Kwa taekwondo unajua si ati unaambiwa upige polepole, wewe ni upige mtu na nguvu yako yote.
Yeah.
Vile unajidefend, the more unapiga mtu na nguvu, the easier, kwa sababu unamaliza game haraka, haushindi kwa ring.
Mm.
So wewe ukipata chance yake hiyo, wewe lalisha msee,
No. Yeah.
story ishange mapema.
Yeah. Yeah, okay.
Hivyo ndo imekuwa tu process ya ndo nifike black belt, but kwangu mimi haijakuwa rahisi.
Mm. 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 Mm.
Inategemea uko na mentor wa aina gani,
Mm.
ule mentor uko naye ni wa aina gani, kwa sababu everything in this life is all about mentorship.
Mm.
Lazima ukuwe na mtu ako pale mbele anakuguide, na ni vizuri sana uombe tu Mungu akupee ule mtu atakulead to your destiny, kwa sababu unajua taekwondo ni biashara, na ikiwa ni biashara,
Mm. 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 Mm.
taekwondo unaweza kuwa actor,
Mm.
unaweza kuwa coach, unaweza kuwa player, no.
Mhm. Mm. Mm.
So kwa hizi vitu lazima ukuwe na mentorship mwenye ako na roho moja kukusaidia.
Mm.
So ukipata msee anakufikisha level fulani, hataki ufike pale kwa sababu anajua ukishafika pale utagain. Msee ukishapata black belt,
Mm.
hiyo umeanza kukula matunda ya taekwondo.
Mm.
Either kuwa mchezaji, hata kama hutakuwa mchezaji unaweza kuwa coach.
Yeah.
Si kuwa coach unafunza mashule hapa, unafungua gym yako, unaanza kutrainisha watu, wanaanza kukuletea pesa.
Yeah.
Sasa unaona umeanza kukula matunda ya taekwondo.
Mm.
Lakini kama una hiyo black belt,
Mm.
si rahisi.
Mm.
Hata the Federation Taekwondo haitaku recognize as a coach without the black belt.
Mm.
So lazima uko na black belt ndo hata at least ukienda mahali kupata certificate ya kutrainisha, inaonekana uko na experience ya chenye unakuja kufunza, kwa sababu ukisha gain black belt iko na discipline yake, umepitia mambo mengi,
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
imekufunza discipline.
Mm.
So huwezi anza kufungua gym uanze kufunza magaidi.
Yeah.
So uko na focus, unatrainisha watu wajisaidie, si ati utrainishe watu waanze kupiga watu ngeta mtaani, eh?
Yeah.
Sababu msee anaweza kuja, unajua ukishafika black belt umekuwa mature in taekwondo, unaweza angalia huyu mtu ndio anataka zoezi,
Eh. Eh. Yeah. Mm. Mm. Mm.
na ukimuuliza yeye anakwambia vile ako innocent, lakini kwa sababu wewe umetrain na umepatana na watu wengi, Unaangalia huu msee psychologically, unaona huyu mtu hapana, unamwambia tu mimi sitakutrainisha kwa sababu ushasoma intention yake.
Mm. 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 Yeah.
Kuna watu wengi kuja au watrain waende revenge. Kuna watu wengine wanataka defense.
Yeah. Yeah.
Huyu mtu anataka tu ya mtaani akichokozwa ajitetee, ana passion nyingine after that.
Mm. Mm.
But ukiona watu wengi wamegain black belt, huyu ni mtu amekuwa na passion na ako na set goal, nataka kuachieve nini kwa hii taekwondo.
Mm. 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 Mm.
Kuvumilia ufike black belt si rahisi. Ni wengi wameanza taekwondo, lakini wengi wanaachia haya huku juu chini chini, na inategemea ni masaibu gani, kwa sababu unaweza pata tu master wako hakupeleki vizuri, inabidi unaachana naye.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kitu ni vile imewekwa ndani yako, eh.
Mm. Yeah.
So ikiwekwa vibaya unaichukia, ikiwekwa vizuri unaikubali, eh.
Yeah. Yeah.
So kwangu mi naweza sema hiyo process
Yeah. Mm.
haijakuwa rahisi kwangu kwa sababu
Mm.
nilianza kutrain tuseme 2016.
Allah.
So mimi nimetrain kutoka 2016, nimetrain more than 5 years ndo nikuje kugain black belt.
Mm. Mm.
Na unaona kila siku unalipa,
Mm.
ukienda class ya taekwondo unalipa, kuna changamoto ya kifedha, then unajisacrifice time yako,
Yeah. Yeah.
then una sacrifice mwili wako, kwa sababu sasa
Yeah. Mm.
unaenda kwa game unalipa mtu akupige.
Mm.
Umeenda kwa game umelipa, umeregister upigwe, na ukipigwa unalipwa na nani?
Mm. Mm. Hakuna.
Hakuna mtu anakulipa. So hiyo una total sacrification, kwa sababu si unaona kuna pesa yako, pili kuna time yako, tatu kuna mwili.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Ni mwili unaipeleka hapo ipigwe.
Yeah.
So lakini ukisha gain black belt
Mm. Mm.
mambo inakuanga rahisi sasa, kwa sababu chenye umetrain miaka ngapi, uko na perfection.
Mm.
Ushapigwa sasa, uogopangi vita, we ni ile tu unaheshimu taekwondo, unaheshimu watu juu unajua sasa tukianzana kuna mambo mbaya itaenda, so we unawaheshimu tu, unawaonyesha upendo tu, eh.
Mm. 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 Yeah. Oh. Na venye unasema mtu anaanzia white, unaenda orange, unaenda yellow. Hizo pia mtu anafanya mtihani ndio achukue hizo belt. Kuna level ya fitness yenye unafaa kuwa nayo kwa black yenye maybe mtu wa yellow hana.
Chenye iko kwa black belt kwanza ni maturity, kwa sababu black belt moso ukienda kwa game unapata
Eh? Eh. Mm.
chenye anapiga ni makosa,
Yeah.
ile experience yako nayo mtu wa yellow belt hana.
Mm. Mm.
Kuna fitness unafaa ukuwe nayo ukiwa black belt
Oh.
mwenye wa yellow belt hana, kwa sababu sasa si unaona pale wewe uko master, sasa wewe ndo unafaa ufunze huu mwenye ako yellow belt.
Yeah.
Sasa akiwa na fitness kukuliko, sasa utamtrainisha aje?
Mm.
Utamtrainisha aje? So kuna level ya fitness inafaa ukuwe nayo na experience ukuwe nayo as a black belt yenye belt ya chini haina.
Eh. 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 Mm. Oh. Hivyo ni experience na pia fitness.
Fitness na kujiamini, na kujiamini, kwa sababu ni kitu mbaya upate wewe ni black belt lakini sasa upata msee ako blue belt lakini anakufinyia vibaya sana.
Oh, hiyo. Eh. Mm. Eh.
Sasa surely unaona unaangusha black belt, so lazima ujitambue ukiwa black belt.
Eh.
So na ndio maana unapata si rahisi sana black belt achapwe na mtu ako chini.
Mm. Mm.
So fitness inaendanga na rank, inaendanga na rank, kwa sababu chenye unajua kama black belt si chenye mtu wa blue belt anajua.
Mm. Mm. Yeah. Oh. Yeah.
Ukiwa black belt, si unaona inakaribiana na red belt.
Mm.
Kuna vitu unajua za black belt mwenye red belt hajui.
Mm. Bado hajafika.
So inabidi sasa mkienda pale kwa ring, anaona game yako iko tofauti sana, iko sana.
Eh. Yeah.
Ukiwa black belt wewe ni mtu wa kutulia, hauna pupa ya kucheza, Unastua, unakuwa ni ule unacheza second chance, si first attacker, kwa sababu wewe unataka mara ya kwanza na wewe ni black belt.
Uh-huh. Oh. Yeah.
Sasa kumaanisha wewe unafuruga game. Hauja gain experience.
Mtu ni kama kuna kiherehere ya game sasa.
Sasa before ufike black belt umecheza magame yenyewe iko kwa mwili. Hauna haraka nayo.
Yeah.
Unacheza experience. Unacheza ile second option. Unashtua msee, unaingia, yeye anapiga. Juu yeye anaona tu yenyewe ni vita tu, si umeingia. Lakini wewe umeshtua na hujaingia. Wewe ulikuwa unashtua uone ni tekniki gani anacheza.
Yeah.
Na umeshtua yeye na akatoa tekniki. Sasa after kutoa tekniki juu au kuingia wewe umetoka. Sasa hapo ndo unapiga. Unampigia kwa hiyo makosa amefanya.
Kwa hivyo kwa taekwondo kurekebishwa makosa ni kupigwa.
Kurekebisha makosa ni kupigwa ndo you learn through experience. You have experience sasa.
Oh.
Na kupiga ndo sasa hiyo makosa usirudie tena.
Okay. Sawa. Na kuna kuanga na hizi rumors za maybe mtu amesikia ukisha train, ukishafika level hiyo ya black, unaendanga kwa polisi wanakupea certificate ya we una register mwili yako kama weapon. Hadi certificate inaambiwa raia ikae mbali na wewe. Hiyo ni ukweli ama ni story?
Chenye iko ndio, kuna sheria za taekwondo za martial arts. Unapata ile barua ya taekwondo yenyewe umepewa. Hiyo ndio security, kwa sababu hata ukiproduce tu polisi yenyewe anaitii, anaiheshimu, kwa sababu amejua kitu ya kwanza, ukiwa umetrain lazima kuwe na discipline, kwa sababu huwezi trainishwa vita without rules. Kuna rules governing taekwondo. Kuna rules governing every martial art. Kwa taekwondo kuna sheria na unafunzwa, kwa sababu even before the police recognition, kwa taekwondo kwenyewe kuna sheria ya mwana martial art. Wewe ni martial art, unafaa kuwa mature, unatrainishwa, unatolewa hasira, kwa sababu ukiona watu wengi wametrain ma black belt, huo mtu utaweza mchokoza na amenyamaza. Umemchokoza ameenda, wewe unadhani anakuogopa kuogopa, lakini ukipata mpana mtu wa yellow belt hapo green belt, utamchokoza tu mara moja, wewe uko chini, ushapigwa. Lakini hii level of maturity, hii barua unapewa ya hii black belt ni kifaa tosha. Wewe usha sacrifice mwili wako kama weapon. Na ya pili, ukiwa mwana martial arts ni kama askari, unakuwa huduma kwa wote, kwa sababu una act as a, si unasikia kuna nyumba kumi, community policy, hizo vitu. In any public participation as a martial art inafaa kuwe pale umeendea law and order, kuna furugu, kuna nini, even the police wana kurecognize, kwa sababu unapata chini ya police forces wanatrainishwa, umekitrain, umekipitia. Sasa wakishajua uko na hiyo cheti, wanajua wewe ni mmoja wao, hata kama mko kitengo moja, kwa sababu umekuwa ukiangalia movie, unaona watu kama kina Fadem, kina Scott Adkins, wase kadhaa. Hata ukikumbuka hii vita ya Ukraine na Russia, kuna msee mmoja martial art
Oh, yes.
alikuja kaitwa, wakamuhire, Ukraine ikamuhire, akakuwe pale au apiganie nchi yake, na si wa nchi ya Ukraine, lakini wanamhire akuwe pale frontline.
Yes.
So ukiwa mwana martial arts unaweza tumika kwa njia yoyote na serikali.
Juu ukiangalia example na hiyo mwana martial art alikuwa wamemhire. Yeye si polisi, yeye ni martial art, lakini walimhire wakamweka frontline kwa sababu nchi mingi zimemtumia kwa umaarufu wake, kwa umaarufu wake. Hata I think kuna huyu jamaa mwingine martial art alikuja akachukuliwa na UN, wakamwajiri kwa kikosi ya NATO. Jina yake ndo inanipotea kidogo. So unapata bado pia si walikuwa wamemtuma kwa kusupport Ukraine. Akakuja kwanza alikuwa amepigwa marisasi, after kupona sasa akarudi tena. Anakuja kupigania Ukraine. Anataka washinde vita. So ukiwa martial art, serikali yenyewe inakurecognize na ukipewa hiyo cheti, even the whole world wanajua kuna taekwondo ako mahali fulani, kwa sababu kuna ID.
Oh.
Kuna ID.
Okay.
Na taekwondo inaanza, kuna national black belt na international black belt. So ukishafanya hiyo taekwondo, si uko na hiyo barua? So Kenya Federation inajua kuna taekwondo martial art yako grade fulani. Ukipewa hiyo cheti ya international, unapewa hiyo card. So unapata dunia inajua uko. So chenye unafanyanga, ushafika black belt, unaenda kwa ofisi ya serikali.
Yes.
Nipee cheti. Inaniruhusu nitrainishe. Na inaonyesha kwamba natrainisha kitu legit.
Yes.
Sitrainishi kitu illegal, sitrainishi magaidi, sitrainishi nini. Lazima kuwe na hiyo cheti ya polisi.
Yeah. Oh.
Yeah. Huwezi tu amka tu ufungue gym. Unatrainisha watu aina gani?
Okay.
Kwa sababu hawa watu wako serikali inaweza amua watumie. Na kama haitawatumia, kumaanisha wewe unaweza trainisha magaidi. Uanze kuwa against the government. So lazima serikali ikupee cheti, ikuruhusu unaweza fungua gym na unaweza trainisha watu.
Okay. Okay. Kwa hivyo kwa mzazi ama kwa shule zenye zinataka kutrainisha, mtu akisema yeye ni coach, akifika hapo anafaa kuitishwa hizo documents hizo.
Mtu yeyote akishafika kwa any institution, either shule, colleges and universities, institution ya serikali, unapata kuna wengine wanatrainisha kwa nyumba. Lazima uitishe mtu thibitisho ya kuonyesha wewe ni mtu genuine na hii kitu unasema. Sababu sahii in every institution ukienda kuapply kazi kuna CV.
Yes. Yes.
Inaonyesha education background, what are your hobbies, nationality, things of the sort. So hata kwa taekwondo ukienda kuuliza kazi mahali lazima uonyeshe education background yenye umesomea taekwondo, umesomea wapi. Lazima uonyeshane certificate.
Yes.
Kwa sababu kila belt unapata iko na certificate. Either yellow, kuanzia pale uende orange, uende green, uende purple, ukuje blue, second blue, ukuje red, uende black belt.
Yo. Kipanda hadi
Kila step iko na barua yake.
Okay.
Kuna barua za participation kwa michezo. Kama umekuwa ukiparticipate, onyeshana hiyo barua. To mzazi na shule isikuruhusu tu, isikuwe tu unatrainisha watoto tu wakae na hiyo experience kwa nyumba, itawasaidia nini?
Hakuna.
Lazima shule kama imeamua kutrainisha watoto watrain taekwondo, lazima wajue kuna mtihani inafanyangwa kwa taekwondo. Lazima wajue kuna michezo. Hizo vitu zote lazima wajiprepare.
Okay.
So na ni jukumu yao sasa kuanza kumentor huyu mtoto.
Aingiane na taekwondo.
Mm.
Ukimwenda psychologically aione ni kitu mzuri, ataikubali.
Mm. Mm.
Ukimwenda vibaya aone taekwondo ni kitu mbaya, huyo mtoto ataikubali taekwondo.
Hata.
But believe me, taekwondo inalipa.
Mm.
Ukiingia national team ya Kenya saa hii unaanza kupokea mshahara.
Mm.
Ukienda nje ucheze kama hii mwaka siku na Olympics za taekwondo.
Mm. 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 Okay.
So wenye watafanikiwa kwenda Olympics au watu watarudi na pesa.
Mm. Yeah.
Unaweza amua tu ukuje ufungue kampuni yako ya security.
Mm. Yeah. Yeah. Hizo VIP kama kukiwa na events.
Na
Juu watu wamezoea kukuwa tu na mwili kubwa na glasses za black na kale ka sasa ati wewe sasa una offer security.
wewe ni bodyguard. Lakini hawajui siku hizi mwili haitutishi.
Eh. Eh.
Utakuwa na mwili kubwa tu, lakini mimi nakuangalia tu nacheka kwa roho, kwa sababu wewe chenye nakudanganya ni mwili.
Eh. Eh. Mhm. Oh.
Hauna idea yoyote, hauna tekniki yoyote.
Mm. Mm.
Sababu mimi nakuangalia tu hivi, umesimama hivi, nahesabu wiki point kadhaa hivi,
Mm. Mm.
kuangalia kutoka juu mpaka chini na kumaliza tu. Mimi nakuja tu, ndio uko na mwili, uko na nguvu, uko na kila kitu, lakini
Eh. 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 Kwa hivyo tuseme wenye wako na hizo mili kubwa wakisema wao ni bodyguard, wao ni wale wanafaa kuitwa goons.
magunzi kwa sasa.
Hiyo si security.
Unaweza kuwa na security yenye hizi haikusaidii, uko nayo ndio, ako na mwili kubwa, lakini haimsaidii.
Eh. Kwa hivyo hiyo si security, umehire goons.
Ah, hiyo ni goons tu uko nao hapo. Sababu saa hii hata security lazima ukuwe na cheti.
Eh. Eh.
Hata saa hii security zina register.
Mm.
Zina register. Kama uko na security yako na haja register, then you are against the law.
Mm. Yeah.
So juu umemchukua juu ya mwili afanye nini?
Mm.
Hata kama ni security ndio kuna sheria, ufuate sheria.
Eh. Mm.
Lakini pia mwenye unalinda nao kuna kiwango, line isipitwe.
Mm. Eh.
Sasa hiyo line wakivuka sasa ndo utahati sasa.
Mm.
Sasa unaanza tu polepole kuwa treat na upendo na amani, lakini kuna red zone hapo usipite, kwa sababu ukipita itakuwa ni mambo ingine.
Mm. Eh. Mm. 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 Yeah.
Eh.
Sawa. Na by the way, ukianza kutrain ulikuwa umesemanga utafika highest level ama ulikuwa na motivation tofauti?
Mimi tuseme taekwondo kaa nimezaliwa nayo.
Eh. Mm.
Mimi
Mhm.
nilikuwa nimeseti goal yangu ya taekwondo mahali iko juu,
Mm. Mm.
mahali iko juu. Si ati mimi nilikuwa na train ati vita ya mtaani.
Mm.
Kwanza mimi nilikuwa nataka kuwa KDF nikiwa shule, hata nilikuwa naambia brother yangu,
Mm.
wewe tusome tu,
Mm.
lakini tukifika form 4 mimi nataka kuwa KDF.
Mm. Mm.
Na brother yangu akaniambia hata yeye anataka kuwa askari, lakini mimi nilichagua tu specifically nataka kuwa KDF kwa sababu hapo kwa KDF nasikia wanatuma Somalia, nasikia wanatuma mahali nchi zingine mahali kuna vita, live bullet.
Mm. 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 Yaani ni kubaya. Mm.
Na hapo mimi ndo nilikuwa nafurahia sana, napiga makofi nikisikia sasa naweza train niende hapo kuna vita kwa msitu, tuende tupatane na wanaume tupambane kiume.
Eh. Eh. Eh.
Si uko na silaha yako, niko na yangu, umetrain, sikatagwe basi.
Yeah. Eh. Kaveve kazoze.
Ah, sasa kazote my friend, mbona ati ni retreat? Na mi I don't believe in defeat.
Eh. Mm.
Na wanga sitambui kurudi nyuma.
Eh.
Tukiamua ni vita ni vita.
Ni vita.
Ni wewe surrender tu.
Kuna watu wanaenda huko na wanakimbia. Sasa ama unaona huo ni mtu aliingia kwa kitu hataki.
Huo ni mtu alilazimishwa
Eh.
ama mtu aliongana,
Yeah.
alitoa pesa ama alitolewa na mzazi, kaambiwa kazi ndio hii, sababu kwetu tuko na pesa, nimetoa pesa, ingia.
Eh. Ya serikali. Eh.
Huyu mtu hakuwa na hiyo passion ndani yake, eh?
Yeah. Eh. Eh.
Hana passion ndani yake hata kidogo.
Yeah.
Ukiweka mtu ako na passion pale, aone vita ndio hii, Ai.
Mm. Eh.
Wewe ataenda kumfuta tu mtoe kwa vita.
Anafurahia.
Amekwama. Kwa sababu iko ndani yake na anafurahia akiifanya. So si uhalifu anafanya, vita iko kwa maandiko. Na ikifika ni vita, kuna kitu inafanyika na wakati wake. Ikifika wakati wa vita ni vita, tupigane. Ikifika wakati wa amani tuishi kwa amani. Kama umesikia Benjamin Netanyahu wa Israel, Prime Minister wa Israel. Unajua hii nchi ya Israel, si ndio Mungu alichagua kuwa nchi yake, anaipenda sana. Manabii walitoka kule. Eh? Wale watu wameandikwa kwa Bible is all about Israel. Na walipigana ndio wamiliki Canaan. Walimwaga damu, watu walikufa wamiliki. Na nani aliwapea? Si ni Mungu? So vita haikuwangi mbaya. Ati oh, nini wewe ni Mkristo umeokoka sana ati huwezi pigana, then hiyo Ukristo yako ni fake.
Oh. Oh.
Hiyo umejipaka tu Ukristo hapa, haiko ndani yako pia.
Akuwe realistic.
Be real. Be real. Ikifika wakati wa vita na wewe Mkristo, wewe pigana.
Eh.
Pigana. Kwa sababu wewe ukikufa utaabudu Mungu ukiwa na umekufa.
Eh. By the way. By the way.
So inabidi upiganie maisha yako na Mungu akusaidie ndo ubaki uhai ukimwabudu.
Na hata pia kuna angel, ule Angel Michael nasikianga huo ni kazi yake tu ni vita.
Ni vita. Ni vita. Na mimi
Gabriel ndio anatumwa lakini
naona ni siku yangu ya kwenda mbinguni, Mungu ni kama ataniassign hiyo kazi kwa sababu hii vita naipenda. Hii vita naipenda.
eh, eh.
Naipenda sana. Naipenda sana.
Okay. Na ni lazima mtu atrain na coach moja kutoka white hadi black ama unaweza badilisha?
Unajua taekwondo ni shule.
Aha.
Na kwa taekwondo tunasoma na syllabus.
Yes.
So kuchange mwalimu si vibaya. Kwa sababu si unapatanga shuleni unachukua transfer.
Oh. Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu wewe unaweza pata ndio unapenda kitu, lakini vile unaitrainishwa haikuingii vizuri vile inastahili kuingia.
Mm. Mm. Mm.
Ukienda kwa main game unaona timu inakuchapa inakuchapa, hujaishinda game.
Mm.
Sasa wewe mbona usiende kwa hao watu wana train vizuri wapigange watu?
Mm.
Kwa martial arts haifai kukuwa na uchoyo.
Oh.
So hata ukiwa mwalimu wa martial arts,
Mm. Mm. Mm.
pea wanafunzi freedom.
Mm.
Mwenye ako willing kuendelea na wewe abaki, mwenye ako willing kuchange mwalimu, mpe nafasi yake, na usikuwe na chuki na yeye, mpe nafasi yake, kwa sababu
Mm. Mm. Mm.
sahii kwa mfano kuna waimbaji
Mm.
na wewe kuna mwimbaji wewe akiimba unasikianga yenyewe anaguza roho yako, na mwingine aguzi roho yako, lakini wewe anaguza roho yako aniguzangi, na wewe mwenye aguzangi roho yako ananiguzanga.
Kabisa. Mm. Eh. Eh.
So tumeumbwa tofauti.
Mm. Yes.
So inafaa unapea mwanafunzi nafasi yake ya kuchoose chenye inamridhisha.
Mm. Mm. Anataka. Yes.
Kama kuna mwalimu akifunza unasikianga yenyewe huyu, hii subject siwezi anguka.
Mm.
Na mwingine akikufunza term moja unapata E.
Ai. Kabisa.
Unapata E. Na mwingine akikufunza unapata A.
Kabisa. Eh, yes.
Si unaona? Na wote ni walimu.
Eh, eh, eh.
Wote ni walimu na wamequalify kuwa walimu.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
But roho yako haijaingiana na huyu mwalimu, imeingiana na mwingine.
Huyu mtu.
So inafaa uende kwa huyo mwalimu roho yako imeingiana naye, kwa sababu hapo ndo utagain. So usifungie mwanafunzi ati hufai kwa juu ameanza na wewe, hafai atoke, hapana.
Oh. Eh. Mm.
Kama roho yake iko, mwachilie.
Mwachilie.
Enda train.
Mm.
Mpatane mtaani, msalimiane kwa heshima.
Mm.
Huyu mwanafunzi ukimwachilia atakuwa na kuheshimu, lakini ukimkazia sasa ndo atakuchukia.
Mm. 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 Mm.
Uko naye na amekuchukia, na ni mwanafunzi wako hakutambui.
Eh.
Ile siku atakugrow, kwa sababu mwanzo unapata kuna wengine wanaanza wakiwa wadogo, mtu akikuwa mature sasa sitabidi aende upende usipende.
Mm. Eh. Eh. Kabisa.
Sasa huyo mtu hamtaielewana.
Kabisa.
So mwachilie akiwa mdogo aende na roho moja, na wewe mwachilie na roho moja.
Mm. Eh.
Yeah.
Na before uikanyaga klasi ya taekwondo, si unasema ulikuwa unapenda vita na ukaamua ni taekwondo ni na saizi sasa umeenda hizo Hizo ni steps zote za hii belt, unafanya mtihani, unaenda kwa ring. Saizi sasa umefika ile level sasa hata unaweza funza watu. Before uanze na saizi venye unaweza funza watu, ni nini una feel kwa mwili yako imebadilika? Nini like unasikia kuna kitu saizi imechange? Nikianza na saizi kuna kitu imechange.
Chenye iko nasikia tu sana sana kujiamini ndani yako.
Hiyo sasa ndio ime
Sababu then kuna fitness fulani sikuwa nayo.
Okay.
Kwa sababu ungeniambia nipige 360 sikuwa najua, but nilikuwa napenda tu vita. Iko ndani yangu. Ile technique chenye imebadilika ndani yangu ni technique sana, physicality. Kwa sababu sikuwa najua kublock. Ndio nilikuwa napigana naipenda. Ukikuja tu kanatamba, lakini kuna technique singe apply. Lakini saa hii niko nayo naweza apply.
Oh.
Kuna watu singepigana na wao idadi fulani, lakini saa hii naweza pigana na idadi fulani ya watu. Hata kama wametrain tunachafuana tu. Nachafuana tu. Wao wametrain, wao hawajatrain. Kuna idadi tunaweza chafuana tu. Nikiwa solo, wakiwa wameunganika. So ile tofauti iko ndani yangu ndio hiyo.
Oh.
Kwa sababu kuna tendency katika taekwondo. The more unaendelea kuwa kugrade ukipanda, hivyo ndo unapeangwa watu. Unafanya sparring na wao, wanakupiga. So wanaendelea kukutoa hiyo utu. Ukiwa mtaani uongopi vita.
Oh.
Juu ushapigwa, umezoea kupigwa na unajua sasa na we umeharden. Yaani umeadimishwa, umetolewa roho ya utu, uoga una. Mtu akikwambia anakuchapa unashangaa huyu atanichapa wapi? Mahali sijaichapa. Ni wapi sijachapa ananiambia anataka kunichapa.
Na uko peke yake.
Ako peke yake. So unamwangalia tu unacheka kwanza. Juu unaona tu ndio utanipiga sikatai, lakini na wewe nikirespond utaokotwa chini.
Mm. Mm. Mm.
Sababu mimi siogopi kupigwa, si nimezoea kupigwa.
Mm.
Nimezoea kupigwa na watu wametrain. Na wewe unaweza kuwa unaniambia unataka kunipiga na hujatrain.
Mm.
Sasa wewe utanitishia.
Hakuna.
Mimi ile tu nasimama tu ningoje unipige.
Eh.
Ndo sasa nikutoe sasa hiyo kasumba.
Mm.
Nikufunze kuishi na watu.
Mm.
Hiyo ni kukufunza tu kuishi na watu, si ati nakuchapa.
Eh.
Nakufunza tu kuishi na watu. Kwa sababu si vizuri ati ukiwa kwa mtaa unaona wewe ndo bingwa unafaa uchape watu.
Eh. Eh.
Although kuna watu misuse martial arts.
Mm. Mm.
Ukifika kule nyumbani unaanza kupiga watu tekniki hata hawajui.
Mm.
Unawachokoza wapige, unajiona wewe ni mwanaume.
Yeah.
Mimi nasemanga kama umetrain
Eh. Mm.
usikuwe na furaha ukienda kupigana na mtu hajatrain. Si utafute mtu ametrain mwenye anajua hii tekniki unafanya.
Mm. Yes.
Ndio ujiamini.
Yes.
Ukipiga huyo, mimi nasemanga ukipiga mtu ametrain, wewe jisifu wewe ni mwanaume.
Eh.
Lakini wewe umeenda kupiga watu nyumbani, mtu hajui hata taekwondo ni nini, analiona kwa movie, hajui 360 anaweza piga aje.
Eh. Na mtu hata yeah. Yeah. Yeah.
Anapigana tu zile ngumi za kukamua ng'ombe huko nyumbani.
Ni kienyeji tu.
Sasa wewe unapiga, wewe unasema ati wewe ni mwanaume. Wewe si mwanaume, tafuta size yako, pambane na huyo, ukimshinda we jiamini, wewe ni mwanaume.
Eh. Mm. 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 Yes.
Lakini
Mm.
hivyo bure hapana.
Mm. Okay. Na ukiwa kwa ring mtu acheze rafu na kontrolaje sasa isikuwe ni vita mbaya, ikuwe bado ni technique, si ile sasa unalima tu sasa we sasa naenda kukuua.
Sasa ukiwa kwa ring na amekuchezea rafu, kitu ya kwanza usimuonyeshe umekasirika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kitu ya kwanza, the more umekasirika utatumia nguvu nyingi, na yeye anacheza simple.
Mm. Yes.
Wewe unamrukia sasa, unataka kumpiga umwangushe, na yeye anaslide anakuondokea anakupiga.
Mm.
Kitu ya pili,
Mm.
pale amekuchezea rafu,
Mm.
wewe muonyeshe hata hiyo ni kitu ya kawaida, hata ni kama hajafanya kitu, lakini kwa akili yako unamtime sasa.
Mm. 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 Mm.
Wewe unamchekesha na amekupiga rafu, ndo afanye hiyo mistake tena.
Mm. Tena.
Akiingia sasa Ndio unampiga sasa vizuri sasa.
Mm. Eh.
Umemchezea simple simple, umembembeleza, amekuchezea rafu, lakini wewe unabembeleza.
Mm. Mm.
Unabembeleza, akuje aingie kwa mtego.
Ajilete sasa.
Akishaingia kwa mtego sasa, unamalizia.
Eh. Mm. Eh.
Lakini ukianza kuruka ruka hapa amempiga, utatumia nguvu nyingi uchoke.
Yeah.
Na mtu anaweza kuwa physically ako fit kukuliko.
Yeah.
Sasa ukichoka na uko kwa ring utafanya nini?
Na ni hivyo.
Si utaumia?
Mm, kabisa.
So una relax, toa hasira, sababu hasira inafanya unatumia nguvu mingi.
Mm. Mm. Eh.
Haya, hasira inafanya unasahau technique.
Mm. Mm. Mm.
So ukisahau technique na mtu hajakasirika, labda alikupiga intentional akuumize ndo usiendelee na game, na we amekuumiza already, umeweka hasira, umesahau technique, umetumia nguvu nyingi, nani ataumia?
Mm. Mm. Ndio kasirike. Eh. Eh. Eh.
Si wewe utaumia.
Yeah.
So umepigwa, umeshindwa, umeumizwa.
Umeshindwa.
Although kwa taekwondo kukiwa kuna referee na kuna sheria za michezo, kuna mahali inafaa upige na kuna mahali haufai kupiga kwa ring, kwa sababu kwa ring si challenge.
Eh. Mm. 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 Yeah, okay. Eh. Eh.
Unacheza sports, unacheza sports, lakini ni sports, lakini wewe usipokaa vizuri, ambulance na madaktari wanakuanga pale, kwa sababu ni wangapi wamelalishwa kwa ring?
Mm. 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 Kai kadhaa.
Mtu anapigwa anafunja damu.
Yes.
Wewe kwanza ukipatwa tu 360 mdomo ama dorio ya mdomo ama upate spin ya kichwa, unaona utaamka tena?
Mm. Ni hivyo. By the way, hakuna.
So taekwondo kuna madaktari, kwa sababu taekwondo as long as
Mm. Mm. Mm.
umeattack, tunafaa ogo hii ogo kutoka hapa kwa waist kwenda juu, unaweza piga kiki hata kwa mdomo na upige na nguvu yako yote, hakuna mtu anakuuliza.
Mm. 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 Mm.
Lakini haifai upige kiki kutoka waist kwenda chini.
Hadi chini. Yes.
Haya, again kupiga punch inafaa upige kutoka kwa waist mpaka kwa chest, kwa kifua.
Mm. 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 Kwa kifua. Mm. Mm.
Haifai upige mtu ngumi kwa kichwa.
Kwa kichwa. Mm.
Unaona, si target yetu ni kutoka kwenda juu, ni kwenda juu.
Aha. Mm. Oh. Kwa hivyo.
Ndio maana fitness ya taekwondo iko ever juu
Mm. Oh.
ya zote, sababu kiki unapiga mtu, unatrainisha kupiga hapo juu kwa kichwa, unampiga hapo kwa kichwa, analala.
Juu. Mm.
Ukimpata moja tu ni halali.
Mm.
So ni wewe sasa utafute tekniki ya utaepaje kiki.
Mm. Mm.
So ukienda pale ulale, my friend, kuna mtu atakubembeleza.
Mm.
Ambulance iko hapo na madaktari wako hapo na hakuna kesi, hakuna mahali utaenda kushtaki ati uliumizwa.
Eh.
Hapana, si ulikuwa kwa mchezo na wewe ungemuumiza angekushtaki?
Eh.
Ah, wewe ulisaidi mwili yako.
Kwa hivyo oh.
Ukishaingia taekwondo umesacrifice mwili yako.
Mm. Mm. Kwa hivyo Kenya tangu anze kucheza hakuna mtu ashaipigwa akaenda kuambia mama ya mtu kijana wako aliniumiza, ama mzazi wanaenda kusema ati huyu mtoto wako ako na hii na hii.
Hakuna, kwa sababu unapeangwa masharti ya taekwondo before uanze.
Okay.
Ni wewe ukubali ama uache.
Eh. Kwa hivyo usiende kulilia mama ya mtu.
Ah, hakuna.
Eh.
As long as si hamjapigana mtaani, mtaani hiyo ni police case.
Eh. Okay.
Lakini ikiwa ni kwa ring, hakuna kesi, hakuna kesi.
Mm. Mm. Uh-oh.
Ile iko,
Mm.
kuna sheria.
Mm.
Refari asijaribu alale kwa ring.
Mm. Mm.
Akilala kwa ring, sasa itamgeukia,
Mm. Okay.
kwa sababu kuna mtu haya, then game ikishasimamishwa usiattack.
Mm. Okay.
But masomo inakuwa ni jukumu sana sana ya referee.
Mm.
Game umesimamisha, umefanya nini?
Mm.
Usisimamishe game na uko kule kando. Labda mimi nilikuwa kwa hewa nisha already attack na unasimamishia nikiwa kwa hewa, nitajicontrol aje?
Eh. Eh.
Na niko kwa hewa, sina mabawa ati niko na break nitafunga huko kwa hewa.
Itaenda tu.
So itabidi tu nimempiga nilikuwa kwa hewa.
Hapana. Eh.
Sasa ni decision ya referee, wewe ni time gani ya kusimamisha game,
Mm.
na una make sure umeisimamisha vizuri. Usisimamishe nikiwa nimeattack. Nisha attack already, nitafanya nini?
Eh.
Na inaweza kuwa fitness yangu siwezi jicontrol.
Oh, by the way. Yes. By the way.
So kuna sheria.
Mm. Mm.
So ukipigwa kwa ring, usiende kuambia ati huyo mzazi wa mtu ama kijana wako amepiga mtoto wangu.
Mm. Mm.
Hapana, tulikuwa kwa michezo, hiyo ilikuwa bahati mbaya kuumia.
Mm.
Ni kama askari akufia kazini, utalaumu nani?
Oh. Ah, hapana.
Si alikuwa kazi na alisaini anaweza, na alisaini anapigania nchi.
Eh. Yes. Eh.
Unakuwa mzalendo, unaweza kufa.
Eh.
Hata ukiangalia wale mashujaa tunasherekeanga leo hii walikufanga wakipigania nchi.
Mm. Yes.
So wewe ukisaini taekwondo, jua kuna kupigwa.
Mm. Mm.
Hiyo ni kitu ya kwanza inafaa kukubali ndani yako, kuna kupigwa.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi niambia utakuwa unapiga watu na wakupigi, kuna kupigwa, utapigwa tu.
Mm.
So kama unamuadvise, lakini usikuwe na uoga kwa sababu kuna sheria.
Mm. Mm. Mm.
Then make sure mtoto ako na passion ndani yake, kwa sababu ukiwa passion yake ndio kupigana utapigana, lakini kitu ya kwanza unaweka tu Mungu mbele, unaomba Mungu ukienda kwa game, Mungu nilinde.
Mm. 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 Yeah, okay.
Huyo huyo peke yake ndo atakulinda, lakini wewe ukienda tu na nguvu zako utalala.
Mm. Mm. Okay.
So pia Mungu kila kitu.
Yeah. Na watu wanasemanga kwa martial arts iko na spirit ya vita. Na tuseme kwa mtu maybe amependa martial art, amependa, tuseme tu ameipenda, lakini hakuwa, unaona venye ulikuwa unasema wewe ulikuwa unataka hata hapo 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 mahali.
Hapo frontline hapo kuna kifo hapo.
Eh, kuna mtu yeye akianza unaweza pata alikuwa anapenda tu, aliangalia tu movie venye wanatupa tupa teke ikamfurahisha. By the time anakamkumaliza hiyo spirit inaweza kuwa imemuingia. Ama hiyo ama kwanza unakubali hiyo spirit ya vita iko.
Unajua, first of all,
Mm.
michezo,
Mhm.
taekwondo, football, athletics, music, hata masomo, kuna spirit ndani yake.
Mm. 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 Okay.
So kuna hiyo roho inakusukuma fanya kitu juu already ni talanta iko ndani yako.
Mm. Mm.
So
Mhm.
kuna mtu anaweza somea tu hapa hivi,
Mm.
lakini utapata ndio wameitrain, lakini ile fitness inastahili hana, kwa sababu si kitu iko ndani yake.
Mm. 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 Okay.
Unaona,
Yes. Mm.
kuna ile roho inakusukumanga hata kwa mpira.
Mm. Eh.
Si kunaona kwa mpira kuna mtu anaweza cheza goalkeeper na hawezi cheza striker.
Hata
Ni mchezaji lakini ni goalkeeper.
lakini ni goalkeeper.
Kuna defender hawezi funga hata bao hata umpe.
Hata ukamweka huko mbele tu anaharibu.
So kila kitu iko na passion yake. Anaharibu tu. Yeah, anapiga tu, anaanza kuwinda nyuni huko juu yake, amezoea tu kupura kupura kupura.
Mm. Eh.
So kuna ile passion. Kuna mtu kwa marathon ako sawa.
Mm.
Mpira hawezi, hata control hawezi.
Ah.
Hawezi.
Hata kupepeta hizi fika saba.
Hawezi hata moja. Hawezi inua hapo chini.
Mm.
Hapo chini hawezi. Na huyo ni mchezaji.
Ile achukulie aekelee hapo.
Labda aekelee lakini na ashikilie. Ataekelea na ashikilie.
Eh.
Hajui, hana idea yoyote ya mpira, lakini marathon ako fiti.
Mm. Mm.
Hai. Kuna mtu tu ameona hii kitu akaona, oh, naitaka kwa sababu iko ndani yako.
Mm. Mm.
So ile high targets unaweza fika, unapata ndio uko na watu lakini wako juu yako kila wakati, kila wakati.
Mm. Mm. Mm.
Juu wewe unalazimisha.
Oh.
Unailazimisha, haiko ndani yako.
Mm.
But self defense ndio uko nayo.
Yeah.
Yako inaweza kusaidia.
Mm.
Lakini kuna mahali haitakusaidia ukipatana na mtu anaijua vizuri.
Ametrain. Mm.
Kwa sababu unapata kuna mtu hajai train, lakini mtu mkianza kuvurugana yenyewe unaona huyu mtu ni mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo ni kitu iko ndani yake, ni spirit iko ndani yake.
Mm.
Ya vita, ni talanta tu iko ndani yake.
Mm. Mm. Mm.
So hii kitu inaanza na talanta.
Mm. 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 Na ingine ni though ushasema, but sasa acha niulize ile unaweza train martial art ama unaweza train vita kama umeokoka? Ile sasa kwanza umeokoka ile before ile unasema Yesu ni Bwana. Unajua kuna mtu anaweza anza kutrain alafu akiendelea aokoke tu katikati. Kuna ule sasa before yeye kwake Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yake. Alafu huyo sasa anaweza ingia sasa kwa hata kama ni already ishakuwa pastor.
Hata ukikuwa bishop, Kama wokovu yako ni ile wokovu legit, si ile ya kujifanya. Unajua kuna wokovu ya ukweli, ya kujifanya
Yes. Ya biashara.
na biashara. And then mimi kuna kitu najaribu kuona siku hizi, hatujai kuja kujua wokovu ni nini. Na nikiongea from my own experience, nimepatana na mapasta kadhaa. Nikawaambia mimi nataka kuwa askari. Wananiambia hapana, mtu ameokoka hafai kufanya hiyo kazi. Na wengine nawaambia nataka kuwa mchezaji, wananiambia hapana, mtu akiokoka achezangi hizo vitu, hata hizo ni vitu za madevil worship.
Yes.
Lakini hapo ndo nakuja kuona inastahili tutofautishe wokovu na ujinga.
Mm.
Eh? Unaona?
Aha.
Hapo ni lazima tutofautishe wokovu na ujinga na kujifanya, kujibandika.
Ujinga. Mm. Mm.
Kwa sababu wokovu ni nini?
Mm.
Mtihani ya wokovu ni mbinguni. Hapa tunasikianga ati tutasimamishwa kizimbani, kila mtu pande goti chini.
Mm. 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 Mm.
Exam ni moja, swali itakuwa mbinguni moja, imani. Roho yako ilikuwa inaamini nini? Hivyo peke yake.
Mm. Eh.
Unaona?
Mm.
Ulikuwa unaamini nini?
Mm.
Hiyo ndio tu swali itakupeleka mbinguni ama jehanamu.
Yes.
Chenye unaamini tu roho yako.
Eh. Eh.
Hizi zingine ni kazi.
Eh.
Kwanza hapa tuko duniani.
Eh.
Unakataa kupigana, ufanye nini?
Eh.
Kwani mwizi akikuvamia na wewe ni bishop na amekuvamia kwa nyumba yako utafanya nini?
Mm.
Utapiga magoti ya kuue?
Hapana.
My friend, ukifanya hivyo jua wewe jehanamu direct. Mungu adilingi na wajinga. Kwa sababu sasa si amekupa akili? Eh? Mungu amekupa akili. Unaitumia aje?
Eh.
Mbona alikupea akili na akakupea mwili ikiwa smart, iko na miguu na mikono, ni ya kazi gani?
Eh. Mm. Eh. Mm.
Mbona huyo mkono unatumianga kulima?
Mm.
Mbona usitumie kujidefend?
By the way. By the unajua
Mimi ukiangalia Daudi
eh.
alikuwa nabii anapendwa sana na Mungu, lakini kama kuna mtu alikuwa muuaji ni Daudi.
Mm. Ni yeye. Ah, sana.
Ukitusi Daudi tu shingo hakuna.
Watu wanasahau. Watu ni kama hawakumbuki ama hawajui.
Unajua wokovu ya siku hizi, ndio nimekuambia tutofautishe wokovu na ujinga.
Eh.
Wokovu ya siku hizi ni hatuhubiri Injili, tunahubiri mapato, tunahubiri toa ubarikiwe.
Mm. Mm. Eh.
Na huyu ni pastor unasahau ameenda kusoma Biblia as a profession.
Eh. Theology hiyo.
Na sasa anasema amesomea kuframe neno la Mungu.
Mm. Eh. Mm.
Wengi wao wenye nimepata nao wanaiframe Biblia kulingana na matakwa yao, si kulingana vile Mungu alikuwa anataka maandiko imfikie mtu wake.
Oh. Oh. Anataka. Yo.
So anaiframe, na sana sana ukisikiza tu mahubiri kanisani ni kutoa pesa, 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 pesa.
Oh. Eh, pesa, pesa.
Ati the more unatoa pesa mingi hapa, the more unajenga akaunti ya mbinguni.
Mm. Eh.
Mbinguni my friend, hatutumii pesa. Chenye naenda mbinguni ni roho. Ushaiona roho inakula?
Hapana.
Una store akaunti ya mbinguni na pesa ya kufanyia kazi gani?
Hapana.
Mungu anataka imani ya roho yako, muimbie sifa, nyimbo za sifa na utukufu.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Hata maandiko yanasema ni heri kutii, ni bora kutii kuliko dhabihu.
Mm. Mm. Eh.
Sasa unatoa sadaka na unatoa fungu la kumi, lakini hata hauna Mungu ndani yako, unafanya nini?
Eh.
Hauna upendo, uko na chuki, uko na nini, wivu.
Mm. Mm.
Wewe ni mchawi ilisi, umefunga manyoka, umefunga kwa nyumba.
Eh.
Eh? Na wewe ni chairlady, wewe ni pastor. My friend.
Mm.
Taekwondo na wokovu ni vitu tofauti sana sana.
Mm. Mm.
So wewe, kwani askari wanafanyanga kazi hawajaokoka?
Wengine hata ni mafadha, ni padri.
Na hawa watu wa Israeli tumetoka kwa Daudi, sasa tuende wapi?
Mm. Mm.
Kwa Musa.
Mm.
Musa alifanya nini? Tukio lake la kwanza aliua.
Mm.
Lakini Mungu akamchagua na akamtumia vile vile vile.
Yes.
Elijah wakati alikuwa anashindana hao wale manabii wa Baali walifanya nini?
Mm.
Aliweka sadaka hapo ya ndama.
Mm. Mm.
Elijah pande na manabii wa Baali pande.
Mm.
Na hao watu wakabeti.
Mm.
Beti ilianza kitambo. Wakabeti.
Eh.
Sasa nyinyi iteni Mungu wenu
Mm.
na mimi niite Mungu wangu.
Yes.
Na ule Mungu atashukisha moto chome hii sadaka hii ndama.
Mm.
Wenye atashindwa wakufe.
Mm.
Wale manabii wa Baali wakaita miungu yao haikushuka.
Mm.
Elijah akawaambia, tieni maji hapo, drum za maji hapo juu, msiseme ati ni kama mlikuwa mmewakisha.
Mm. Mm.
Na Mungu akainua mkono, e Mungu wangu nakuomba ushuke. Moto ukashuka ukachoma hiyo sadaka yote, na wale manabii wa Baali wakakufa. Hiyo ilikuwa ni vita ama haikuwa vita?
Ni vita hiyo.
Na kulikuwa mwagikaji wa damu ama haikuwa?
Ilikuwa.
Mungu akiona na akijua.
Yes. Eh.
Sasa ukipata mtu anakuambia haufai kutrain taekwondo juu umeokoka, huo mtu achana na yeye kabisa kabisa, juu huyo ni mchawi, hakuna wokovu iko ndani yake.
Mm. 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 Mm.
Wana wale manabii wa kujibandika.
Mm.
Unajua watu wanajibandika wokovu
Sana.
sana, wanajiosha kikombe pande ya nje, lakini ndani yake ni mbwa mwitu.
Na. Eh. Eh. Na.
Kipatana tu salamu za kifuani, Bwana Yesu asifiwe, amenitoa mbali Bwana, amenilinda, na sauti tu nyororo nyororo,
Mm. Na sauti. Eh, eh.
Lakini ndani ya moyo wake
Mm.
anakuambia vile hiyo siku itaisha ukiwa uhai.
Yes.
Lakini ni ule Mkristo unaona nzuri sana.
Mm. Mm.
Sasa ukipatana na Mkristo akona mdomo tamu sana sana, Chungana sana naye.
Mm. Mdomo sana. Mm. Mm.
Ukiangalia kina na manabii wa Mungu akina Musa, wale watu walikuwa rafu.
Kabisa. Hata Yesu si alipiga watu kwa kanisa.
Walikuwa rafu. Wale walikuwa rafu kwa sababu yeye ajionyeshi.
Eh.
Unajua siku hizi tunang'ang'ana kuonyesha wokovu ndani yetu.
Eh. Kabisa.
Na inafaa wokovu yenyewe ijionyeshe.
Kwa vitendo.
Sisi tuonyeshe wokovu, wokovu ijionyeshe.
Eh.
Lakini sisi tunang'ang'ana sana kuionyesha, ndio maana unaona vitu zinaenda sengemenge.
Eh. Oh.
So taekwondo na wokovu
Mm.
vitu mbili tofauti.
Mm.
Kwani ukitumia taekwondo kufunza upate riziki yako ni mbaya?
Mm. Mm. Si mbaya.
Wewe ni mchezaji, umeenda kucheza, umepata nini?
Si mbaya. Hata Biblia inasema mwenye kama wewe ni mwanaume ama sana sana wanaume juu wao ndio wana provide. Kama huwezi providea familia yako, you are worse than an infidel.
Unaona sasa?
Yani hata Mungu anasema wewe ni nini sasa?
Na Na sasa chukulia taekwondo,
Eh,
we ni coach, alafu mtu akuja akwambie
yeah. Mm.
ati wachana na hii kazi.
Mm.
Of late tumesikia mambo na Shakahola pale. Watu wamesoma wako na madegree lakini ni wajinga.
Mm. Kabisa.
Mtu ako na masters, ako na PhD lakini ni mjinga. Una brainwashiwa, unaenda kukufa ati uone Mungu.
Yeah.
Umeacha kazi yako.
Mm. Yes.
Askari tuliziona, askari ameresign, aende akakufa aone Mungu.
Mm. Mm.
Kukosa
Yes.
medal.
Mm.
Sababu
Mm.
sasa maandiko inasema Mungu ataibariki kazi ya mikono yetu. Wewe wakati umekuja umeniambia ni resign kazi yangu.
Kabisa. Mm.
Sasa Mungu atabariki kazi gani?
Mm.
Na hiyo kazi already nimeachana nayo.
Yeah. Na Mungu hapo maybe hapo ndio amekuwekea nyota yako iko hapo.
Si nyota yako iko hapo.
Yeah.
Na unaweza kuwa nyota yako sasa ni hapo kwa taekwondo.
Yeah.
Hapo. Nyota yako ni hapo kwa jeshi, mahali kuna risasi unalala inapita hapa kwa sikio.
Yeah. Yeah.
Hapo ndio kuna nyota yako.
Mm.
Talanta ni tofauti sana.
Kabisa.
Kwa sababu majeshi walianza hata mbinguni.
Mm. Mm.
Mbona tunasema Mungu wa majeshi? Majeshi gani?
Mm. Ama ni jeshi la wokovu.
Unaona? So now Biblia inasema chochote itapitishwa hapa duniani na mbinguni imepitishwa. Mbona tuko na serikali iko na majeshi na Mungu anayatambua na anawalinda sana.
Yeah, of course. Kabisa.
Wanaenda kwa vita na wanarudi kwa sababu uko ndani ya Mungu.
Kabisa. Mm. Yeah.
So naambia mtu ukipata kazi wewe kumbuka Mungu kwanza, weka Mungu mbele.
Mm.
Ndio atakulinda.
Mm. Mm.
Si ati wewe umejua wewe ni sharpshooter ati usiombe Mungu, utakulia uko na sharpshooter wako.
Mm. Mm.
So eka Mungu mbele, juu hii ni talanta Mungu alikupa. Hii ni nyota yako iko hapo.
Okay. Oh.
So
Mm.
wokovu, taekwondo ni vitu mbili tofauti sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu wokovu ni chakula cha roho.
Mm. Oh.
Unalishwa neno, chakula cha roho.
Yeah. Yeah.
Sasa ukiangalia binadamu si aliumbiwa roho.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Roho ako ndani na hii ni mwili, inahitaji chakula, inahitaji nini?
Yeah. Yeah.
Na mbona tunaifanyisha zoezi? Ikuwe fit.
Yeah.
Kuna wakati unafanya mambo ya kimwili na mambo ya kiroho.
Yeah. Yeah.
Sawa?
Uh-huh.
Ndio maana kuna kuanga na sections za kuabudu na kuna sections zingine endeni mkafanye mambo yenu.
Of course. Yeah.
Mimi nikienda kucheza mpira, mpira na roho zinahusiana.
Mm.
Hiyo ni mambo ya kimwili.
Hapana. Yeah.
Nikienda taekwondo hiyo ni mambo ya kimwili.
Yeah.
Sawa? Lakini ni nyota iko ndani yangu.
Mm. Mm. Kwa hivyo na kuna tofauti ya mtu mwenye ameokoka akienda kucheza kwa ring, game yake ni tofauti na mtu mwingine, ama yote tu itakuwa tu ni game ni game?
Yote ni game.
KO ni KO, damu ni damu.
KO ni KO. Wewe kuja hapo ujifanye wewe vile uko nabii na tupatane. Sasa nitafurahia sana ukijifanya vile uko mtakatifu.
Eh.
Ah, nakuangusha rahisi sana.
Mm.
Eh.
Kwa hivyo
Ukiingia kwa game, cheza game.
hakuna game ya kwa game hakuna wokovu ama nini, game ni mwili.
Ile iko ni
Eh.
kuna Mungu.
Yes.
Na ukiingia pale uliomba Mungu.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Na Mungu ako kila mahali, hata hapo kwa game hako.
Yeah.
Wewe ukimuita hapo atakupa ushindi na atakulinda.
Mm.
Lakini usiingie hapo uanze kuniambia ati mimi usinipige, mimi nimeokoka. Ulikuwa unakuja kufanya nini?
Mm.
Si ukae huko kanisani basi.
Mm.
Hapa tumekuja shughuli.
Mm.
Ni shughuli ya KO hapa.
Eh.
KO hapa itatembea.
Mm.
So wewe ukienda pale na umeokoka, wewe chapa mwanaume.
Mm.
Chapa mtu vizuri sana. Na ukitoka hapo shukuru Mungu, umenipa ushindi.
Yeah.
Mbona Daudi alikuwa anaua watu na anashukuru Mungu, Mungu umenipa ushindi.
Yeah. Kabisa, kabisa, kabisa.
Eh? So Mungu ako hapo, inategemea wewe unatumia Mungu kwa njia gani hapo.
Yeah.
So ni wewe, lakini ati useme wewe nimeokoka. Mbona Daudi hapo anasema amekaa chini?
Eh.
Mungu sana nipiganie.
Eh.
Wapi?
Eh.
Ni sawa, nilikuwa naomba Mungu nipiganie na unitie nguvu na ujasiri.
Eh. Mm.
Lakini anaamka anachukua spear na anaenda kwa vita.
Na anaenda. Yes.
Si ameomba Mungu unipiganie. So Mungu anakupa ujasiri.
Mm.
Hata zingine ana confuse hao adui.
Mm. Mm.
Wanageukiana wenyewe kwa wenyewe, wanaanza kupigana. Mungu amekupigania.
Of course.
Amekupea nguvu, umewaangamiza, amekupigania.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So si ati omba Mungu unipiganie na ukae chini, utakufa.
Yeah. Yeah.
Omba Mungu, nisaidie Mungu, na uingie kwa ring upige mtu KO.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na utoke hapo upige magoti uambie Mungu ni asante umenitendea. Sasa hiyo mtu ako chini anatoa damu na unaambia Mungu asante umenitendea.
Eh. Ai, sawa.
Utafanyaje? Kwa hivyo wewe ukae hapo tu upigwe hadi ndio uende mbinguni.
Eh.
Ai my friend.
Eh.
Si wewe ulichagua taekwondo.
Eh.
Wewe tukiingia hapo tufanye shughuli.
Eh.
Tuchafuane.
Kwa hivyo watu wenye walikuwa nakufa Shakahola, kwa hivyo hata wangeamua tu waende kwa ring tu na waseme wao wameokoka, walimwe tu vizuri, mtu angerudi kazi.
Hawa watu si ungemchapa vizuri afikirie huyu, hawa watu akili zao unaamsha hiyo kichwa na dori.
Eh, eh, oh, ina jump start sasa.
Waanze kufikiria mzuri. Sasa sioni vile wewe unaijamsa ilikuwa imelala. Juu sasa wewe sioni vile unaenda kuambiwa hapo.
Eh.
Ndio kwa Kristo tunaamini tukikufa ndo tunaenda mbinguni.
Mm, mm, mm.
Lakini tusikufe kifo ya ujinga.
Yeah.
Ukikufa kifo ya ujinga pia wewe Mungu hutaimuona. Kwa sababu gani?
Mm, mm.
Chenye ilikuwa pale haikuwa kuabudu Mungu, ilikuwa kuabudu huyo pastor. Wewe umesikiza pastor, sauti ya pastor ama umesikiza Mungu?
Kabisa. Ni pastor ndio unaenda sababu ya pastor hata.
Unajua makosa kubwa sana siku hizi ni
Mm.
unasikia sauti za wanadamu kuliko Mungu. Juzi nimekuwa na rafiki yangu, nimekuwa nikimtrainisha taekwondo.
Mm. Mm. Mm.
Huyu jamaa
Mm.
niko na miezi kadhaa sijamtrainisha kwa sababu nimekuwa busy busy.
Mm. Mm.
Kaniambiaje, unajua tangu tuachane Nimefanya zaidi ya 300,000 na kwa saa hii akaunti yangu iko na shilingi 100.
Mm. Mm.
Nikamuuliza ni 100,000 ama ni shilingi 100?
Ama 99 alafu unaongeza boba.
Unaongeza moja inakuwa ni? Kaniambia ni hiyo 99 ukiongeza moja inakuwa nini? 100.
100. Ai, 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 ai.
Nikamuuliza umenunua shamba? Hapana. Na umejenga nyumbani? Hapana. Na kwani ulikuwa unapeleka wapi?
Eh.
Huyo jamaa akaniambia mimi nilikuwa nafanya kazi ya Mungu. Nikamwambia kazi ya Mungu ndio ni vizuri kufanya kazi ya Mungu, lakini hebu unaweza nielezea ulifanya kivipi?
Zaidi.
Kaniambia wajua pale kwa pastor wetu, kanisa yetu
Mm. Mm.
tulikuwa tunahama tunaenda mahali pengine.
Mhm. Mm.
So mi nikatoa pesa tununue uwanja, tununue nini. Nikamuuliza ndio ulifanya vizuri, ulifanya kazi ya Mungu, lakini wewe unafikiria Mungu huwanga anabariki wajinga?
Mm.
Wewe umetoa pesa yako yote.
Ai, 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 ai. Hiyo 300 sasa ndio ilinunua shamba.
Saa hii ako na 100, shilingi 100 yenye inanunua maziwa na KDF 2 inaisha.
Ai. Na ni hivyo. Ai, ai, ai.
Sasa nikamuuliza, we do you think Mungu huwanga anabariki wajinga?
Eh.
Na do you think matendo yako mazuri inaweza nunua wokovu?
Ai.
Kamuuliza saa hii, Mungu ni nani?
Mm.
Kitu ya kwanza.
Mm. Mm.
Na Mungu huishi wapi?
Mm.
Sasa chenye aliniambia mimi, nikamuuliza wewe ukipata saa hii shida, hiyo kanisa umeniambia umejenga, umefanya nini, umepeleka pesa yote hapo, hauna investment yoyote.
Eh.
Ukipatwa shida wataweza kuchukulia. Chenye alinijibu aliniambia mi awacha hata kanisa.
Mm.
Mimi pastor hapo nikienda hapo atanichukua kama mtoto.
Mm.
Nikamuuliza wewe chenye unaabudu ni Mungu ama ni pastor?
Mm.
Juu kusikiza kwako chenye unaabudu si Mungu, unaabudu pastor.
Mm. Yeah.
Na hiyo ni kununua wokovu.
Eh.
Wokovu hatununui, tulipewa bure na inafaa uamini.
Mm.
So inafaa sasa
Mm.
ukuje ukae chini ufikirie chenye naabudu ni Mungu
Mm.
ama naabudu pastor.
Mm.
Kwa sababu hata maandiko inatuambia toeni fungu la kumi
Mm.
kwa mapato yenu, toa sadaka ya shukrani.
Mm. Mm.
Lakini kwa sisi na upumbavu yetu na kusikiza chenye pastor ametuambia, kwa sababu tusha brainwashiwa, hatuoni Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Wengi wetu hatusomi maandiko, hatuyajui.
Mm.
So pastor anachukua hiyo advantage ya kukudanganya, kwa sababu hata akikudanganya haujui.
Haujui.
Wewe unachukulia huyo na unaamini huyo.
Yeah.
Wewe unachukua tu mali yako yote unapeleka pale.
Yeah.
Kwani kazi ya sadaka na kazi ya fungu la kumi ni kazi gani? Si hii ndio ifanye hii kazi ya kununua shamba na kujenga kanisa.
Eh.
Wewe umechukua tu mshahara yako yote 300,000 umepeana, umebakisha 100.
Unaenda.
Hiyo ni biashara gani unafanya?
Unafaa kuwekwa kwa gunia huyo mtu.
Sasa surely na huwezi omba Mungu akubariki.
Mm. Mm.
Sasa unaweza toa milioni 1 sadaka Mungu akubariki na akose kukubariki.
Mm.
Na amekosa kubariki na atabaki kuwa Mungu. Hawezi kosa kuwa Mungu kwa sababu hajakubariki.
Eh, yeah. Kwa hivyo tuseme ndio kuna watu wanafanya kazi na akaunti zao hata hazijawahi hata fika hata 30,000. Na huo ni mtu ako na bidii na anaomba Mungu na Mungu anambariki, lakini chenye anambariki anambariki tu, anapata tu ya hiyo siku, ya kesho yake. Mungu amekufikisha mahali umefikisha hiyo 300, na maybe alikuwa amekuweka, ukishafika hiyo 300 akili yako sasa itapanuka, uone venye unaweza tumia hiyo 300 kwa kitu ingine, na wewe sasa umeenda
Umepeleka.
utarudi tena umwambie Mungu nibariki tena kwa ile 300 tena.
Ndio maana nimekuambia Mungu huwa habariki wajinga. Hiyo baraka unaomba Ataichukua badala ya kupea ape mwingine mwenye ako na akili.
Mwenye anafikanga 30, mwenye sasa yeye sasa account yake inachezeanga 20,000 30. Ni ile sasa anapatanga ya kila siku, basi sasa zenye ana save hata hazijaifika hata 50. Huo ndo atapewa hiyo yako.
Kwa sababu yeye ametumia akili. Hata huku labda ndio anatoanga sadaka, anatoanga fungu la kumi, si unaona?
Yeah. Eh. Eh.
Na anajaribu kusave. Ukisoma kwa Biblia kuna hawa wanaume wawili walipewa,
Mm. Mm.
ilikuwa hela ngapi? Ngapi? Ni kumi kumi kila mtu.
Kuna watano, najua ile ya tano, mbili na moja. Mm.
Walipewa tofauti tofauti. Sasa mmoja na akaambiwa, walipewa baba yao akaambiwa nitaikujia na ikiwa na profit.
Eh.
Hata kuambia nitaikujia na ikiwa profit, nitaikujia.
Alienda tu. Eh.
Sasa huyu mmoja kaenda akachimba shimo, amechimba ile shimo, kaweka hapo na akafunika.
Eh.
Ile siku babangu ataniitisha, nitaitoa hapo, nikikaa nayo itakula.
Akafunika. Mm. Eh. Kwanza atafurahi sana.
Huyu mwingine
Eh. Eh.
akaenda akaimultiply, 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 akaimultiply.
Eh. Mm.
Sasa siku ya baba kuitisha, akakuja akaitisha.
Mm.
Huyu mwenye alichimbia chini akatoa akapeana,
Mm.
na huyu mwenye alikuwa amemultiply akatoa akapeana.
Mm. Mm.
Huyu akaulizwa, yaani nilikupea tu na ukachimbia chini, hata ungeenda uiuze ipate hata interest,
Mm. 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 Mm.
hata kama ni na interest ya 1%, wewe umeenda ukaichimbia chini, haina faida.
Mm. Mm. Kabisa.
Unaona?
Kabisa.
Ikachukuliwa hii yake ikaunganishwa na ya huyu alikuwa amefanya profit, akapewa zote kwa sababu alikuwa na hapa.
Mm. Akapewa akili.
Sasa hapa ni kama kwenda huyu anafanya 300,000 na mkono mwingine shilingi 100, alienda amechimbia chini, kwa sababu wokovu ni zawadi kutoka mbinguni.
Kabisa. Eh. Eh.
Huwezi niambia unatoa, unaomba Mungu akuone, akubariki.
Eh. Eh.
My friend, hata unaweza fanya hivyo na kazi iishe.
Mm.
Ushangae ni kwa nini anafanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haifanyangwi na hivyo.
Mm. Umpei za macho.
Huwezi pea mali za macho ati unampea kitu kidogo. Utampea na utabarikiwa.
Eh.
Lazima utumie akili.
Mm.
Kwa sababu mbona umesahau kuna kesho yako?
Mm.
Eh?
Mm.
Umejenga kanisa, ndio Mungu aishingi kanisa. Mungu ni roho.
Mm.
Mungu anaishi mbinguni.
Yes.
Duniani ni footstool.
Mm. Mm.
Ni mahali anaekeleanga tu mguu.
Yeah.
Na Mungu si ati ni kama sisi, unajua sisi tuko kwa nyumba na kanisa ni nyumba kama hii.
Mm. Mm.
Madhabahu ni roho na ni roho wa Mungu.
Mm. Mm.
Na anashukanga. Mbona tunasema roho shuka?
Mm.
Anashuka akitoka mbinguni.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Mbona tusemi ati roho tuko naye hapa?
Mm. Roho toki.
Unaomba roho wa Mungu ashuke kutoka mbinguni akuje.
Yeah. Yeah.
Ukiomba uwepo wa Mwenyezi Mungu, ndio roho wa Mungu anashuka.
Yeah.
Anakuja.
Yeah.
Sasa unaona, hata kama tumeokoka,
Mm. Mm.
Mungu hawezi kupea kitu hana.
Mm. Mm.
Alikupea chenye ako nayo na akakupea kwa sababu hauna.
Mm.
Na maandiko inasema, mimi sitaki sadaka na dhabihu zenu, ati mnanichinjia kondoo nini nini.
Mm. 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 Mm.
Mungu anasema hizo vitu zote ni zangu, na nikizitaka sitawaitisha, nitajichukulia mwenyewe, kwa sababu mimi ndo nimekupea na hata wewe ni wangu.
Mm. Mm. Atachukua. Eh. Eh.
Nikizitaka pamoja hata na wewe nitakuchukua.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Mungu anasema chenye anataka kutoka kwako ni roho.
Mm. Mm. Mm.
Umwamini wakati uko kwa shida, umwamini Mungu, unaweza kutatua hii shida yangu.
Mm. Mm. Mm.
Umuombe Mungu kuja unisaidie.
Mm.
Umwimbie wimbo wa sifa wakati uko kwa shida, na umuabudu na umuinue jina lake.
Mm. Mm.
Hiyo ndio sadaka tu Mungu anataka peke yake, imani na kuimwimbia sifa, nyimbo za sifa na utukufu peke yake.
Yes. Mm. Mm.
Hiyo ndio ibada peke yake Mungu anaitisha kutoka kwetu wanadamu.
Yeah.
Haitishi sadaka. Mungu hakulangi pesa, anaenda kununua nini?
Hakuna.
Mbinguni hakuna kantini ati unaenda kununua KDF.
Mm. Eh.
Hapana.
Eh. Mm.
So hiyo chenye unafikiria unafanyia Mungu, you are doing nothing.
Mm.
Maandiko inasema
Mm.
wokovu ni zawadi inatoka kwa Mungu
Mm. Mm.
na anatupea sisi wenyewe bila kazi yoyote tumemfanyia.
Mm. Mm.
Hakuna matendo mazuri yoyote tunaweza fanya Mungu afurahie, lakini kwa sababu alituumba tuna mfano wake, ndo maana anatupenda.
Mm. Yes.
Akituona anajiona mwenyewe, anaona image yake, kama vile baba akiona mtoto wake enyewe anaona mtoto sura inafanana, anafurahia.
Mm. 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 Mm.
Sasa Mungu anafurahianga hivyo akituona.
Mm.
So hata wakati tuko kwa makosa anatuhurumia, hawa ni watoto wangu na nawapenda, siwezi waangamiza.
Mm. Mm. Mm.
Ndo maana Mungu anatupenda, alitupa wokovu na akatutoa katika zile enzi
Mm. Mm.
za kina Musa, tunalipa dhambi na damu yetu.
Mm. Mm. Yes.
Akajifanya kuwa mwanadamu, akamtuma Roho wake akaingia ndani ya Maria.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni Mungu ameingia ndani ya Maria. Ndio maana nasikianga Kikatoliki hata kama wanahukumiwa sana, wakiambiwa ati wanaabudu Maria, na wanasema Maria mtakatifu, mama wa Mungu.
Yes. Mm. Eh, yeah.
Watu wanahukumu sasa Catholic ati juu ya kusema mama wa Mungu.
Hiyo jina. Eh.
Si vibaya, hata ukisoma First John, ukisoma John chapter 1 iko hapo.
Eh. Mm. Yeah.
Huyu si Yesu alikuwa anazaliwa, ni Mungu alikuwa anazaliwa ndani ya Maria, kwa sababu Mungu alijifanya mwanadamu akaingia, roho wake akaingia tumboni mwa Maria azalike kama mwanadamu, kwa sababu kama Mungu angefanya hivi watu hawangeamini.
Yeah. Yeah. Mm. Maria. Yeah. Yeah. Yeah.
Alijitaka kujifanya mwanadamu, azaliwe ndani ya mwanadamu, tuishi naye kama mwanadamu, maisha ya kidunia kama mwanadamu, tuone na macho ndo tuweze kuamini.
Mm. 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 Mm.
Na akampa mamlaka ya kufanya miujiza ili tuone na macho ya mwili kama wanadamu tuone.
Mm. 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 Mm.
Baadaye alisulubiwa kwa ajili akufe kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ule upendo Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwana wake akufe ili yule atakayemwamini huyu mwana atauona ufalme wa mbingu na hatapotea kamwe.
Mm. Yes. Mm. Yeah. Yeah.
No.
Yeah.
Sasa ni Mungu alijifanya mwanadamu, akazaliwa ndani ya tumbo ya Maria, kwa pale tukaishi naye kama mwanadamu.
Yeah. Yeah. Mm.
Alikufa, lakini baadaye alishinda kifo
Mm.
nguvu, akafufuka, akapaa juu angani, akarudi kwake, kwa sababu hakuwa mwanadamu, alikuwa Mungu.
Yeah. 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 Yeah.
Alikuwa Mungu.
Mm.
Lakini ndio sisi wanadamu tuamini, akajifanya huyu ni mwana wangu. Na Mungu ni roho, Yesu ni roho, na Mungu na Yesu ni kitu moja.
Mm. Mm. Moja. Yeah.
Hapo ndo sasa Wakristo hatuelewi wokovu, na wokovu iko hivyo.
Mm. Mm.
Mwenye alizaliwa ndani ya tumbo ya Maria ni Mungu,
Mm. Mm.
na Yesu ndiyo Mungu.
Mm.
Mungu ndiye Yesu.
Mm.
Yesu alifanyika kama hati kama mediator, sisi tuone, kwa sababu sisi ni roho, Yesu ni roho, lakini roho amefanywa kuwa mwanadamu.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Ukisikiza sana
Mm.
wale watu wanasema wanaota
Mm.
na watu, si umemwona kwa roho, kwa ndoto, lakini uliona mtu akiwa physical, lakini ilikuwa ni roho ya mtu, hakuwa mtu, lakini ilikuwa roho yake ya huyo mtu.
Mm. Yeah. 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 Yeah.
Unaona?
Yeah.
Sasa ndio maana Mungu alifanya sasa roho yake izalike kama mwanadamu, kama mtu, tumuone ndio tuweze kumwamini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio maana Thoma alisema lazima nijue kama we ni Yesu.
Yeah. Mm.
Anadunga, aangalie. Ni mashimo mahali sikia ilikuwa inadunga, anadunga dunga aone.
Yeah.
Sasa hivyo ndivyo wanadamu tulivyo.
Yeah.
No.
Yeah.
So lazima Mungu angezalika kama mwanadamu, tumuone na macho, tuishi na yeye, baadaye arudi kwake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mbona kama Yesu si Mungu, mbona alienda mbinguni kufanya nini?
Mm.
Na anafanya nini?
Mm.
Alikuwa ni Mungu, alizalika kama mwanadamu, na hivyo ndivyo Injili ilivyo.
Yeah. Mm. Mm.
Apart from Taekwondo, mimi naweza kuhubiria na uokoke uende mbinguni.
Eh. Kwa hivyo watu waache kudanganya.
Watu waache kudanganyana, lazima tuambiane ukweli, na ukweli ndio hiyo.
Mm. Mm.
Najua itauma wengi, lakini I don't care.
Mm. Mm.
Mimi nishajua Mungu wangu na nisha set purpose yangu ni Mungu peke yake. Huku kando kando wanadamu tusalimiane, tuishi kwa amani. Lakini ikifika ni wokovu, wacha nimwabudu Mungu vile namjua. Ikifika ni taekwondo, nafanya taekwondo.
Yeah.
Ikifika ni sports kama football, nacheza football.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kila kitu na wakati wake.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa. Na black belt wote wanaweza funza ama kuna mwenye tu ako na roho ya kufunza ndio maybe anaweza funza? Ama
Najua ndio anaweza funza, but unajua si watoto wote walisoma shuleni wanaweza kuwa mwalimu.
Sasa ndio nilikuwa naona sasa.
Unajua pia it is a gift.
Kufunza.
It is a gift.
Oh.
Kufunza it is a gift. Unaweza kuwa wewe ni mchezaji mzuri lakini kufunza huwezi.
Au kabisa.
Huwezi. Lakini ukiingia kwa ring enyewe unafanya vituko.
Ah, unafanya mambo.
Lakini kufunza pale hauwezi.
Unashinda utaongea, utawaambia nini?
It is a gift.
Eh.
Unajua
Mm.
tuko talented tofauti.
Mhm.
Ndio maana tukiwa shule tumesoma, kukatoka daktari, kukatoka dereva, kukatoka fundi wa kujenga nyumba, na fundi wa nyumba hawezi jenga barabara, na mwingine anajenga barabara.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Haezi. Eh.
Unaona? Kukatoka mwalimu ndio, eh?
Haezi eka mabati. Mm.
Kukatoka mkulima.
Eh.
Unaona? Vitu kama kukatoka wachezaji, kukatoka askari.
Mm. Mm.
So mbona sisi hatukusoma wote tukuwe walimu?
Hapana.
Tuko na gift tofauti.
Hapo utapata A lakini huwezi funza.
Huwezi funza, huwezi, lakini wewe ukipewa wewe one on one na pepa yenyewe inatii.
Eh. Eh. Yeah.
Ingekuwa inaweza ongea ingesema, lakini ni vile kusimama ufunze huwezi, lakini wewe peke yako uko sawa.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Uko sawa.
So it is a gift.
Mm. Na in case ulikuwa unasema kuna kuanga na hizo cheti za black certificate ya black. In case kama wewe ni mwanafunzi, kuna mtu ako na club yake hapa anasema yeye ni coach, kidogo unakuja kupata hata huyu mtu hata hana ile certificate ya black ya international ama Kenya inajua huyu mtu ako na black, lakini hana certificate maybe ya red ama blue. Tuseme tu hana paper legit zote za kuonyesha huyu mtu ni black belt, na wewe ni mwanafunzi, unafaa kufanya nini sasa?
Kitu ya kwanza,
Mm.
huo si mtu recognized na serikali.
Mm. Mm.
Hata Kenya yenyewe iko na sheria apart from taekwondo.
Mm.
Kukuwa mwalimu lazima ukuwa ulisomea wapi na barua iko wapi.
Mm. Mm.
Mbona unasoma driving na unatembea na license kwa gari na unajua kuendesha?
Mhm. Mm.
Inaonyesha umesoma.
Mm.
Lazima kuwe na cheti.
Mm.
Inaonyesha ulifanyia mtihani wapi, nani alikuwa msimamizi wako, eh?
Mm. Mhm.
Nani alikufanyisha mtihani?
Mm.
So huwezi kuwa wewe ni coach.
Mm.
Of late kuna kesi nimesikia mahali fulani, shule ingine
Mm. Mm.
walienda, jamaa akasema yeye ni master.
Mm.
Juu wao wamesikia the word master, hawakukuwa na haja ya kuitisha barua, hawana ujuzi yoyote ya hii kitu, na anasema yeye ni wa taekwondo, na huyu jamaa si wa taekwondo.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mimi ni mtu nilimuona hana namjua, na si wa taekwondo, na ameenda kuharibia jina taekwondo sifa
Mm. Mm. Oh.
kwa sababu alipewa shule afunze taekwondo na si wa taekwondo.
Yeah. Mm.
Ndio ni martial art lakini si wa taekwondo na hana barua.
Yeah.
Ukimuitisha hata moja hana.
Mm.
So wakati alipewa hiyo shule akaambia walimu, sasa hao wanafunzi wanunue uniform.
Mm. Mm. Mhm.
Wazazi wakatuma pesa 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 shuleni.
Mm.
Sijui anawaambia ako na duka ya kuuza hiyo uniform.
Mm.
Mara wengine wanunue 3,000, wengine 5,000.
Mm.
Wakatuma. After alikusanya hiyo pesa yote hivi, akaenda na hiyo pesa na hajairudi kufunza.
Mm.
Akipigiwa simu hashiki, na anasema yeye ni master.
Ay, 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 ay. Wow.
Unaona?
Wow, wow, wow.
So vitu kama hizo, wewe ukienda upatane na mtu kama huyo, hana background, hana information yoyote hiyo kitu anasema anajua anafunza,
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
usijaribu, kwa sababu ndio kama yeye hana, wewe kama mwanafunzi wake utatoa wapi?
Mm. Mm.
Yeye ndo mwalimu wako na yeye hana.
Na yeye hana.
Wewe utatoa wapi?
Utatoa, yeah.
So ni kumaanisha wewe una train vitu za msituni na haitaikusaidia. Wewe tafuta mwalimu mwenye ako na barua akufunze na akuonyeshe njia za taekwondo ni hapa na hapa, akufanyishe mtihani, akupeleke michezo ujionee. Si ati mtu anakuambia wewe unakutrainisha nini vita ya mtaani, inakusaidia nini?
Wewe.
Huyu ni mtu anakufunza ugaidi. Na utakuja upige mtu wa wenyewe hapa ufungwe bure. Na hivyo story yako imeisha. So ukitrain without a goal, martial art inaweza kufanya ukufe hata kabla ya siku zako. Utaenda upige pige watu huku, serikali inakuangalia, utapigwa risasi. Sababu wewe ni gaidi.
Wewe ni gaidi wewe.
Unaweza train uanze uende ununue bunduki huku za mlengo uanze kuibia watu. Serikali inakuona, utakufa.
Wewe ni terrorist.
Wewe train na discipline. Train na focus. Na chenye set goal yako una train ukuwe nini. Yeah. Hivyo tu, hiyo ndio inaweza kusaidia.
Na advice yako ni gani kwa taekwondo dropouts?
Taekwondo dropouts? Chenye naweza sema, unajua, ukiona mtu ameanza kitu na ameacha kuna sababu.
By the way.
Huwezi acha kitu bila sababu. Either ukuwe ulimistreatiwa, ikuwe ni sababu ya kukosa pesa, ikuwe ni sababu ya ugonjwa, hizo ni sababu zote. Chenye naweza advise mtu, kama ulikuwa umeianza, mbona ukaacha? Taekwondo hulipa. Na sports hulipa. Kwa sababu, can you imagine? Taekwondo huwa tunatrainisha 1 hour shule. Na can you imagine kwa shule moja, pata tu watoto 50. Kwa sababu wanga wao wanapatikana. Pata watoto 50. Na walipe 100 moja moja per section, 1 hour peke yake. 100 times 5, 50.
5,000.
Ni 5,000.
1 hour.
1 hour.
Yeah.
Umesomea taekwondo.
Yeah.
Na kuna mtu alienda university.
Yeah.
Na ni manager mahali.
Yeah.
Lakini siku moja yote, kutoka saa 2 mpaka saa 10, hiyo 5,000 hawezi pata.
Yeah.
Wewe umeenda pale 1 hour, umetoka na 5,000 yako. But mostly taekwondo huwanga tunalipisha 200 per head. Mimi nimekupea ile minimum amount. Hiyo tuseme tu ni middle. Sababu kuna wengine watakulipia uko na 50. Lakini unaona, juu ni mtoto na kuna passion. Na kuna wengine wamelipa, si umuunganishe hapo tu mtrainishe juu iko ndani yake. Hautamkataa juu ya mapato.
Yeah.
Na anaitaka, wewe saidia.
Yeah.
Hata Mungu aone enyewe umesaidia, hata Mungu atakubariki.
Yes.
So, kwa ma dropouts, unaweza kuwa hata hukufika class 8, hauna barua class 8. Lakini umesomea taekwondo. Taekwondo inaweza ikakulipa hata kuliko mwenye alienda university.
Kabisa.
Inaweza ikakulipa kuliko mwenye alienda university. Ndio amesoma, anajua Kiingereza, ako na mambo mingi, anajua. Lakini ukifika ni mshahara. Ule mwalimu umepata kwa hiyo shule akifunza siku mzima, wewe umefanyia 5,000, 1 hour. Yeye kwa mwezi mmoja atakuwa amefanyia pesa ngapi? Na wewe umekaa hapo siku moja unapata tu. Akilipa sana ni 1,000 siku yote. Na wewe umeenda pale 1 hour umetoka na elfu zako ngapi? 5. Sasa nani ako mbele?
Ni wewe.
Lakini ilikuwa ni kitu inaonekana ya msitu. Saa hii tunashukuru serikali imerudisha CBC. Kwa sababu CBC kuna music, kuna ballet, kuna football, kuna hizi taekwondo. Hizo sasa talanta ndo zinachipuka vizuri.
Kabisa.
Watoto wafunzwe kwa mashule.
Yeah.
So naweza advise wenye walidrop taekwondo. Kama ulitumiwa vibaya na mwalimu wako, Tafuta mwingine. Usiache taekwondo. Kama ni mapato ya ni kupiga chenga, enda uongee na coach wa master wako. Akusikize, akutrainishe. Kama ni changamoto za kimwili, unaweza tu jieleza. Uone ni vipi utaitatua, but kuacha taekwondo kama ulianza usiache.
Okay.
Endelea, hata kama ni siku 2 kwa wiki, piga. Piga tu wakati umepata nafasi yako. Keep to fitness na make sure umegrade. Kwa sababu na ni shule gani itaenda kupea shule utrainishe watoto na una barua?
Hawezi.
Hakuna. Make sure umefanya mtihani.
Hawezi. Okay.
Make sure tu umefanya mtihani ndio ukuwe professional. Martial art.
Okay.
Usikuwe tu martial art wa huku msituni. Yeah.
Na maybe msichana mwenye alianza akiwa msichana akaenda before afike black, mtu akaenda akaolewa, saizi ako na watoto, familia. Ba sasa nikaa ameamua watoto hapo tumefunga break. Ama hapo ndio mwisho. Mtu kama huyo sasa ashakuwa mama, anaweza rudi tena afike hadi zoezi tena ingie kwa mwili. Sasa hizi maybe hata mwili imeongezeka ongezeka uzito.
Unajua hata ndovu yako na mwili kubwa lakini hashindani na mwili yake. Kuongezeka kwa mwili si shida. Cha muhimu ni fitness. Unapata mtu ni mnono lakini kuinua mguu, kupiga full drop kick anaipiga vizuri sana. So hiyo mwili ipe fitness. Ukiipea tu fitness ni hivyo. Na as long as ushaianza taekwondo, fitness yako ishangi. Haiwezi isha. Inaweza pungua lakini kuisha itaisha.
Haitaisha.
Haiwezi itaisha. Kwa sababu utapata hata akiwa kwa nyumba anapiga stretch, anapiga piga, haishangi. Kwani kuolewa kuzaa si shida? Kwani si kuna watu ni mababu na wako shule?
Yeah.
Taekwondo ni shule. Kuzaa si shida. Hata maaskari si kuna wanawake wanazaa na wanaruhusiwa kazi.
Na wanarudi kazi ya.
Sasa hii taekwondo wewe hata kama umezaa, lea mtoto afike mahali arudi taekwondo. Taekwondo ni kazi. Kwani unataka kuniambia wale watu wanachezeanga national team si wamama?
Wengine wengine wamezaa.
Kuna wamama wamezaa, wako na watoto watatu hadi wanne, na huyu mtu ako national team na huwezi mtoa, anakupiga ni kama mtoto wa miaka 18.
Eh. Mm.
Ametrain, ni kitu ndani yake naso, amepiga zoezi fitness, ako sawa.
Mm. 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 Mm.
So kuzaa
Mm.
kuna hiyo changamoto, mtu amezaa ama ameolewa, unaweza pata ndio.
Mm. Mm.
Kuna wengine nasikia wanasema nilikatazwa bwanangu, huu nini changamoto, huu ya pesa nini, lakini hiyo isikuwe kikwazo,
Mm. Mm. Mm.
isikuwe kikwazo, isipokuwa mambo ya ndoa. Kama umekatazwa, hiyo ingiliangi. Kama yeye mwenyewe ashakubali kukuacha na amekatazwa, wewe unaachana na yeye.
Mm.
Mwenye ako na passion, hata ulizaa nini, isikufungie, rudi
Yeah. Mm. Oh, okay.
ukuje umalizie.
Yeah.
Unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa actor, unaweza fanya mambo mingi na taekwondo.
Mm. Eh. Sana.
Unaweza ajiriwa kwa kampuni kubwa security.
Mm.
Si lazima ukuwe coach.
Mm.
Taekwondo itakusaidia mahali kwingi sana,
Mm.
hata inakuprepareanga psychologically, mentally.
Mm.
Kwanza unajua kuishi na watu, unaona?
Mm. Mm.
So kama kuna mtu wa aina hiyo alikuwa ameacha taekwondo, arudi tu.
Mm. Mm.
Taekwondo haina mwisho, ni kama masomo inanga mwisho, taekwondo ina mwisho.
Una yeah. Yeah.
Taekwondo ni kitu ina grow every now and then, siku hadi nyingine taekwondo ina grow.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Na unafaa kuwa na kilo ngapi ndio ufanye black?
Najua kilo inategemea pia na mwili yako, so hakuna fixed kilo fixed.
Eh. Kwa hivyo hawaangaliangi, unaambiwa ai wewe ka.
Wajua kwa taekwondo hata tukienda kucheza tunachezanga according to our weight.
Mm. Mm.
Kuna fin weight, kuna fly weight, kuna feather weight, kuna bantam, kuna hizo vitu tunachezanga according to your weight.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
So hata ukiwa na kilo 100 si unafanya black belt?
Mm.
Eh? Hakuna mtu atakwambia uko na kilo mingi hufai kufanya. Aje?
Oh.
Haina limit. Kilo hainanga limit. Kwa sababu ukienda kwa ring unacheza kulingana na weight yako.
Mm. Mm. Yes.
Sasa hapa mtaani ndo ukipatana na ndovu na wewe uko fin weight unapambana nayo vile ilivyo.
Eh, eh,
Hapo hakuna max, hapo ni challenge.
Ukiatakiwa ati ukikuja hapa mtaani unatembea usiku, magaidi wakuvamie. Uone mtu ni mkubwa kukuliko wewe, utapiga magoti umwambie sitapigana na wewe juu mimi sina, waona kilo uko nazo ni mingi kuliko zangu. Sasa hapo utatumia tekniki ya martial arts sasa ujidefend.
Yeah.
Mahali tunatumianga weight ni kwa ring, kwa sababu pale ni sports, si challenge. Uko challenge unapigana na mtu yeyote.
Sawa. Na final word kwa watu na mahali wanaweza kupata.
Final word kwa watu, either wenye wamekuwa wakitrain taekwondo na wengine wanataka kuanza. Mimi napatikana Mlolongo. Mlolongo ndo base yangu. So naweza encourage watu wa train fitness. Hata hii zoezi, hata kama ndio uko na kazi, unaweza kuwa uko na kazi, wewe hautaki taekwondo ikulishe, uko na kazi yako, but fitness inaondoa magonjwa. Inaondoa magonjwa, punguza weight, punguza mafuta, the more una train, damu ikichemka, virus, hakuna virus gani itakaa kwa mwili na train.
Hakuna.
Wewe unamwaga jasho hapo kila siku, wewe unaambia kuna ugonjwa itakaa kwa mwili? Haiwezi. We train for your fitness. Train taekwondo ikupee pesa. Kwa wenye walikuwa wameanza, either wakaacha, bado wanaendelea. Kuna wengine wamekosa walimu. Mimi niko hapa, naweza nikakufunza taekwondo. Mimi niko Mlolongo, na wale hawajaanza wasiogope taekwondo, kwa sababu kuna watu wengine walikuja kutupata kwa gym tukitrain, wakaingia watoto wakaona uniform, na hata wengine watu wazima wakalia, wanaogopa hiyo taekwondo uniform peke yake.
Oh.
Usiogope, sisi si wanyama, sisi ni watu,
Yeah.
na hatuwezi piga mtu bure.
Yeah.
Mimi ni ndugu yako, wewe ni dada yangu, wewe ni ndugu yangu, wewe ni baba yangu, wewe ni mama yangu. Tunaishi hivyo kwa amani na kwa upendo.
Yeah. Yeah.
So ya muhimu ni kuencourage watu wa train. Kupatikana ni kwa Mlolongo. Ukitaka zoezi nitafute Mlolongo, na tutafanya zoezi mpaka wewe mwenyewe uridhike, uachieve chenye ulikuwa unataka kuachieve. Kuna wengine wanakuja zoezi kucut weight, na ni sawa, it is advisable.
Yeah.
Zoezi ya kukata weight, takupigisha utakata weight. Ubaki ile figa unataka, anza kutesa mtaani. Utatesa tu vile unataka.
Yeah.
Kitu fitness, niko Mlolongo ndo base yangu.
Yeah.
Phase 3 ukinipata. Phase 2, mahali popote kwa shule naweza nitafuta. Hata kuna wengine wanatrainianga kwa nyumba, kwa maestate, watoto wanaunganika wanatrainia kwa maestate, I'm available. Vitu kama hizo.
Okay.
I'm available anytime.
Na namba ya simu. Oh, na by the way, shule za ushago pia wanaweza taka hii kitu. Maybe kama kuna private ziko mahali ushago ushago.
Za ushago, unajua saa hii vile imeingia. Hata si private peke yake, hata public. But unapatanga more so public juu wanasema si ni wa serikali, hawataki kulipa co-curriculum activities.
Oh.
So, but it is advisable. Kuna shule za public, za serikali wanga wana train, ziko na hadi gym za public, si zote, lakini kunazo zinatambua.
Yeah, si zote, yeah. Yeah. Yeah.
So hao wenye wanatambua, kupatikana kwangu ni rahisi. Hizo za private zenye wanalipianga hao watoto co-curriculum activities, I'm available. Hadi hapo ushago, mahali popote, si ni pesa? Hii ni kazi, umelipa, mbona nisikuje?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kutrainisha.
Yeah.
Mahali popote na kutrainisha.
Yeah.
So kwa njia rahisi kupatikana ni simu. Naweza peana namba ya simu hapo. Ukifollow hiyo channel, ukifollow mazungumzo, utapata namba yangu hapo. Na niko na namba mbili, zote ni Safaricom. Unaweza saa zingine, unaweza reverse call nikiwa credit, nitakupigia. Kama sina wewe piga. Lakini ng'ang'ana sana upige juu wewe ndio uko na haja. So nikipeana namba ya simu, Namba ya kwanza ni 0700 516 072. Namba ya pili ni 0790 120 745. Hizo ndo namba zangu za simu. Ukitaka kunipata unanipata kwa urahisi.
Tutaziandika hata hapo chini.
Ndio ziweze kuonekana hapo, zipatikane kwa urahisi.
Yeah.
Sasa
Maybe ikawa kuna mtu wa sign language anaona. Na nimesahau pia kukuuliza. Na mtu maybe anataka sign language na maybe mtu wao watu hawaongeangi mtu huyo sign language.
Hao watu hawaongeangi.
Unawatrainisha aje kwa watu wa sign language?
Hao watu hawaongeangi. Si ati nao tunawatenga.
Oh.
Hata kama sijasomea sign language, tunaweza tafuta mtu Then taekwondo ni physical.
namna. Oh.
Kitu unaona.
Oh.
Na kuonesha kwanza hapo kufanya. Na taekwondo si ati nakuambia, kuna theory na kuna practical.
Yeah.
So nikikwambia upige dojo na nimekuonyesha na umeona mwingine amepiga, si itakuwa rahisi kwako unapiga.
Yeah.
Juu tumekuwa na wao, tumewafunza na wakajua. Watu hawajui kuongea, tumekuwa na wao. Si mara ya kwanza kufunza. Tumekuwa na wao na wanajua na wanaifanya vizuri sana.
Ni sawa. Haya, nimeshukuru umekuja. Na ni vizuri pia na pia hiyo talk imekuwa mzuri na pia mi nimeelimika kiplani pia.
Pia mimi nashukuru kwa huu wito wako.
Yeah. Yeah.
Unajua kila kitu hufanyika na sababu.
Yes.
Kuna mtu atasaidika kwa mazungumzo haya.
Yeah.
Kuna mtu alikuwa amekwama mahali.
Yeah.
Ama kuna mtu alikuwa kwa giza mahali. Lakini leo amepata mwangaza.
Yeah.
Ameona njia nzuri ndio hii. So leo imeokoa wengi na itaokoa wengi.
Sana.
Kwa sababu wenye watafollow hii channel, chenaweza advise wakiona huu ujumbe wafikishie mwingine. Wasaidie kuhubiri, kufikishia mwenye hakuipata.
Yes.
Usiichukue na ujiwekee kwako. Saidia mwingine pia na kwa sababu kuna watu mahali unaenda unapata wanauliza shule. Wanasema tulikuwa tumetafuta na tumekosa watu wenyewe.
Tumetafuta tukatafuta.
So make sure hii ujumbe ikufikia wewe umefikishia mwingine. Usijiwekee ndio wapate watu wengine wasaidie. So chenye naweza sema ni shukrani sana kwako na kwa mafans wa hii channel. Nashukuru sana tena zaidi. Mungu awabariki na watendee wema, tuzidi kuinuana.
Yeah.
Na Mungu atakuonekana
Vile inafaa.